بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'du. Wanafunzi wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi cha nne na watazamaji wanaofuatilia vipindi vyetu hivi, tunaendelea na mfululizo wa vipindi vyetu tukiwa tunaangalia masuala ya uchumi katika Uislamu, na leo tukiendelea kuangalia juu ya milki ya rasilimali. Kipindi kilichopita tuliona kwamba rasilimali kuu ambazo tunazizungumzia hapa, ambao wengine wanaziita natural resources, zinahusiana na ardhi, maji na wanyama. Kwa mfano, tuliona kwamba katika swala zima la ardhi, Mwenyezi Mungu anatuambia huko mna mambo mengi ambayo yanapatikana huko, tukumbuke na tuone kwamba ni rasilimali ambayo Mwenyezi Mungu ametuwekea. Hii katika surati Rad aya ya 14, sura ya 13. Nyingine tuliona kwamba kuna rasilimali za maji na mvua, na tukaona kwamba ardhi inanyeshelewa mvua na wakati mwingine tunapata na chemchem na kadhalika. Lakini ya tatu tuliona kwamba kuna rasilimali za baharini na samaki ambazo Mwenyezi Mungu pia amezigusia. Lakini leo tunaendelea na kuangalia juu ya rasilimali za wanyama, na pia amewaumba wanyama. Mwenyezi Mungu anasema katika sura 16 aya ya 5 na ya 6, na pia amewaumba wanyama, katika hao mnapata vifaa vitiavyo joto na manufaa, na wengine mnawala na mnaona raha mnapowarudisha jioni na mnapowapeleka malishoni asubuhi. Mwenyezi Mungu anatuambia hizo mtazame, ni neema, ni rasilimali hizo. Na katika sura 16 aya 7 na 8 Mwenyezi Mungu anaendelea kusema, na wanyama hao pia hubeba mizigo yenu kupeleka katika miji msiyoweza kufikia isipokuwa kwa mashaka na tabu. Hakika Mola wenu ni mpole sana na mwenye rehema nyingi, na amewaumba farasi na nyumbu na punda ili muwapande na wawe mapambo, na ataumba vipando vingine msivyovijua. Lakini nyingine kama nilivyosema katika rasilimali na rasilimali za madini. Kwa ujumla, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha kwa yeye ndiye aliyekuumbieni vyote vilivyomo katika ardhi, na hizi ni sehemu tu ya neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa baada ya kutazama hizo neema mbalimbali au natural resources mbalimbali ambazo Mwenyezi Mungu ametuumbia, sasa tunakuja kwenye eneo jingine la tatu ambalo ni wajibu wa kufanya kazi. Kwa mujibu wa Uislamu, kufanya kazi ni ibada. Ama kazi hiyo iwe ni yenye manufaa kwa mtu binafsi au ina manufaa kwa familia au ina manufaa kwa jamii, kama ambavyo mwanadamu huyu atakapokuwa anaifanya atakuwa anazingatia mipaka ya Allah, na vile vile atakuwa anafanya kwa ikhlasi, yani atakuwa anafanya kwa kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni maneno ambayo Mwenyezi Mungu anatufahamisha katika sura ya 9 aya ya 105 kwa kusema, nasemeni, tendeni mambo mazuri, Allah atayaona mambo yenu hayo na mtume wake na Waislamu, na mtarudishwa kwa mjuzi wa siri na dhahiri, naye atakuambieni yote mliokuwa mkiyatenda. Kwa hiyo hapa wajibu wa kufanya kazi tunasema tufanye, Mwenyezi Mungu ataona na mtume wake pamoja na Waislamu, na kisha tutarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu ili akatufahamishe yale tuliyofanya kwa siri na yale tuliyofanya kwa dhahiri, ili atuambie vizuri yale ambayo tulikuwa tunayatenda. Kwa hiyo swala la kufanya kazi ni lazima kwa Muislamu maadamu kazi hiyo iwe ni halali. Lakini uchaguzi wa kazi, mtu ana uhuru wa kuchagua kazi yoyote aipendayo maadamu kazi hiyo ni halali kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Kila mmoja kwa kuzingatia kipaji chake alichopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo Qur'ani inatusisitizia katika aya ya 165 ya sura ya 6, asema, na amewanyanyua baadhi yenu juu ya wengine daraja kubwa ili akufanyieni mtihani kwa hayo aliyokupeni. Kwa hiyo mwenye daraja kubwa mtihani wake ni mkubwa, Mwenye vipaji vichache mtihani wake ni mdogo. Kwa hiyo jinsi unavyopewa vipaji vingi ndio jue masuala mengi yanayokuhusu siku ya Kiyama yatakufikia. Lakini kutokana na hilo basi tutaona kwamba tofauti ya malipo inakuwepo, na tofauti ya malipo ipo kwa sababu ama ya utendaji au ya wingi au ubora wa bidhaa zilizozalishwa, au kwa lugha nyingine kwa kazi iliyofanywa, itatokea malipo ya tofautiana. Kwa hiyo mbele ya Mwenyezi Mungu kila mmoja atalipwa kutegemeana na vipaji alivyopewa na namna alivyovitumia vipaji hivyo. Lakini jambo jingine la kuangalia hapa ni juu ya swala zima la hifadhi ya wafanyakazi. Wafanyakazi wanapoambiwa wafanye, maana yake wanatarajia kupata mkataba wa mwajiri ukionyesha malipo yake, kazi yake na makubaliano mengine. Mkataba uko wa aina mbili, ama ni wa maandishi au ni wa mdomo. Sio lazima kila mkataba uwe ni wa maandishi, mkataba mwingine ni wa mdomo tu. Watu wanapaswa kutekeleza wajibu wao kikamilifu kama ambavyo Mwenyezi Mungu ametueleza katika sura ya 5 aya ya 1 kwamba enyi mlioamini tekelezeni wajibu. Enyi mlioamini tekelezeni wajibu. Kwa hiyo kwa kuwa walioamini wengine wana vipaji vikubwa, wengine wana vipaji vya kati, wengine wana vipaji vidogo, kila mmoja kwa nafasi yake atekeleze wajibu wake. Watu wapewe wanachostahiki, yani mishahara, mapema bila kuchelewesha au kupunjwa. Haki zote zinasisitiza juu ya swala hilo pia. Kwa hiyo hifadhi ya wafanyakazi ni muhimu, kwamba kila anayefanya kazi aone kwamba kuna umuhimu wa kufanya kazi. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya kwanza tuliokuwa tunazungumzia juu ya dhana nzima ya uchumi katika Uislamu. Hebu tuangalie eneo la pili ambalo ni muhimu, kwamba ni upi umuhimu wa uchumi katika Uislamu. Tukimtazama mwanadamu ana aina kuu mbili za mahitaji. Hitajio la kwanza ni hitajio la kiroho na hitajio la pili ni hitajio la kimwili. Hebu tuanze kutazama juu ya mahitajio ya kiroho. Kwanza, humwezesha mwanadamu kuishi maisha ya utulivu yenye furaha na amani. Pili, hupatikana kwa kufuata, kwa kutii na kunyenyekea mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo haya ni mahitaji ya kiroho, ni muhimu sana. Watu wanapenda utulivu, wanapenda amani. Haya ni mahitaji ya kiroho ambayo hupatikana kwa kutii na kunyenyekea mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini upande wa pili ni mahitajio ya kimwili. Tunapozungumzia mahitajio ya kimwili ambayo mwanadamu anahitaji, kuna swala zima la chakula, kuna swala zima la mavazi, kuna swala zima la vipando, kuna swala zima la njia za uchumi ambayo hupatikana kwa kuchapa kazi chini ya mazingira yanayozingatia haki itokayo kwa Muumba. Kwa hiyo kuna mahitajio haya: chakula, mavazi, malazi, mahali pa kuishi na kadhalika. Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 4 aya ya 5, wala msiwape wapumbavu mali zenu ambao amezijalia kwa ajili ya maisha yenu. Nadhani hii aya tumeizungumza tangu mwanzo kwamba mahitaji ya kimwili yako pale. Kwa hiyo usipoteze poteze hela zako, usipoteze poteze mali yako. Lakini vile vile tujue kwamba katika mahitaji ya kimwili kuchuma ni jambo la lazima. Mwenyezi Mungu anatuambia katika sura 62 aya 10, na itakapokwisha swala tawanyikeni katika ardhi mtafute fadhila za Allah kwa wingi ili mpate kufaulu. Lakini vile vile katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Abdullah bin Mas'ud ameeleza kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, kutafuta chumo la halali ni faradhi baada ya kutekeleza faradhi nyingine. Hii ni hadithi iliyonukuliwa katika Baihaqi. Umuhimu mwingine wa kuchuma katika Uislamu ni kuwa ni makosa kwa mtu mwenye uwezo wa afya njema kubweteka na kuwategemea wengine katika kukidhi mahitaji yake. Kila mtu ajitahidi afanye kazi na ana afya njema Mwenyezi Mungu amempa, basi ajitahidi kufanya hivyo. Kwa mfano, katika hadithi iliyonukuliwa katika kitabu cha Sahihi Bukhari, Jubair bin Awam ameeleza kuwa Mtume wa Allah amesema, mmoja wenu kuchukua kamba na kisha akaja na mzigo wa kuni akiwa amebeba mgongoni mwake na akauza, na kwa kufanya hivyo Allah akailinda hadhi yake, ni bora kwake kuliko kuomba watu wakimpa chochote au wasimpe. Kwa hiyo swala la kufanya kazi ni jambo muhimu kwa sababu ni sehemu ya ibada. Hebu tuangalie mazingatio muhimu katika uchumi wa Kiislamu. Kwanza, katika uchumi wa Kiislamu kuna kanuni zake. Kanuni ya kwanza Ni kumwamini Allah kuwa ndiye muumba na mfalme wa ulimwengu huu, yaani kumtii Allah katika mambo yote. Amelibainisha hili Mwenyezi Mungu katika sura ya 45 aya ya 12 kwamba Allah ndiye aliyekutiishieni bahari ili humo zipite merikebu kwa amri yake, mtafute fadhila yake na mpate kushukuru. Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza, kwamba waamini Mwenyezi Mungu. Unapotafuta Mwenyezi Mungu atakupa kwa namna ambavyo yeye anaona kwamba akupe. La pili, binadamu ni khalifa wa Allah hapa duniani, hivyo wajibu wake ni kusimamisha amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kanuni ya pili ya katika uchumi wa Kiislamu kwamba je, hukuona kwamba Allah amevitiisha kwa ajili yenu vilivyomo ardhini? Sura ya 22 aya 65. Kanuni ya tatu ya msingi katika uchumi wa Kiislamu ni kuwa ili kumsaidia mwanadamu kutimiza wajibu wake kama khalifa, Allah Subhanahu wa Ta'ala amemdhalilishia kila kitu katika ulimwengu huu. Kwa hiyo hivi tukiona kwamba vitu fulani vinapatikana kirahisi, tujue sio ujanja, bali Mwenyezi Mungu amehiari viwe dhalili kwetu na tuweze kuvitumia kwa ajili ya manufaa, kama alivyoeleza katika sura ya 67 aya ya 15 aliposema, yeye ndiye aliyefanya ardhi iweze kutumika kwa ajili yenu, basi nendeni katika pande zote na kuleni katika riziki zake, na kwake ndiyo marejeo. Kwa hiyo hii ni misingi mitatu ambayo ni muhimu sana, ni kanuni tatu muhimu. Lakini kanuni ya nne katika kuzingatia umuhimu katika uchumi wa Kiislamu ni kutokana na wajibu wa ukhalifa wa Allah, mwanadamu ataulizwa kuwa neema alizompatia na atahesabiwa kwazo, ikiwa ni pamoja na namna alivyochuma na kutumia mali. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atamuuliza khalifa wake, nimekupa vitu kadhaa wa kadhaa wa kadhaa, umevitumiaje? Thumma latusalunna yawma idhin anin naim. Mwenyezi Mungu anasema kisha siku hiyo kila mmoja ataulizwa juu ya neema mbalimbali alizopewa, amezitumiaje? Hii ni mazingatio makubwa kwamba mali au neema ambayo tunapewa tujue pia tutaulizwa namna ya kuzitumia. Na jingine la kuzingatia ni kuwa na mali au kutokuwa na mali nyingi au kidogo si dalili ya ubora au udhalili wa mtu. Hali zote mbili ni mtihani. Anachotazama Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nyoyo za watu. Ukiwa na mali nyingi moyo wako ukoje? Ukiwa na mali kidogo moyo wako pia ukoje? Lakini athari za kuzingatia kanuni hizi katika maisha ni kwamba ukizizingatia vizuri, yafuatayo yatapatikana kwako. Kwanza ni kwamba mtu atatafuta kwa kufuata maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumbe anajua siwezi kuchuma kwa haramu kwa sababu ende mwisho wa siku nitaulizwa. Atajitahidi, jambo la kwanza hili, kwa kujua kwamba mimi ni dhamana tu, mali zote za Mwenyezi Mungu, nifuate halali katika kuchuma. Jambo la pili ni kuwa yeye kwa kuwa yeye ni khalifa atafuata maagizo ya aliyempa ukhalifa. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala maamrisho yake yatafuatwa, kwa sababu huyu mtu anajua kwamba mimi nafanya lakini nafuata ukhalifa, mimi ni khalifa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo la tatu, atajua kwamba utajiri sio kitu cha kupigania, bali cha kupigania ni maisha bora na afya katika kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusipiganie mali. Mwenyezi Mungu ametuonya kwenye Qur'ani, alhaakumut takathur, watu wamepakazana tu katika kuchuma mali, sivyo? Kuna siku mtakufa na mtaulizwa juu ya vile ambavyo mmevichuma. Kwa hiyo jambo la nne ambalo ni ya matokeo ya kuzingatia kanuni hizi za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba ataendesha maisha kwa kumwogopa Allah, kwani anajua kuwa atahesabiwa na Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala anashuhudia yote ambayo tunayafanya katika maisha yetu ya kila siku. Baada ya kukamilisha hapo, tutaendelea katika kipindi chetu kijacho juu ya sera ya uchumi katika Uislamu. Hadi kipindi kijacho tutakapoanza kuangazia juu ya sera ya uchumi katika Uislamu, ni wageni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.